Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya tutakuwa na hadithi ya 28, hadithi ambayo ni katika hadithi muhimu, ni katika hadithi ambazo zimeyakusanya maisha yetu kwa pamoja, ni katika hadithi ambayo inazungumzia kuwa na usikivu na pia kuwa na utiifu kwa viongozi, na pia ni hadithi ambayo imekusanya miongoni mwa mambo yake ni suala zima la kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo imeelezea namna ambavyo masahaba walilia na waliumia na waliingiwa na hofu kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwatolea mauidha na kuwapa waadhi kana kwamba alikuwa anaondoka katika dunia hii. Hadithi ya 28, an Abi Najih, kutoka kwa huyu Abi Najih ambaye ni Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu ta'ala anhu qal, anatusimulia kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa'adhana Rasulullah bimaana tadhkir bima yalinu alqalb, alitupa mauidha, alitupa wa'dhi, alitupa nasaha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mauidhatan, nasaha ambazo, mawaidha ambayo yalikuwa na umuhimu mno, mawaidha ambayo yalikuwa na mafundisho makubwa sana, mawaidha ambayo yalikuwa na makusudio makubwa kwa umma wa Kiislamu. Mauidhatan, mawaidha ambayo pia wajilat minha alqulub, nyoyo ziliingiwa na hofu kutokana na mawaidha hayo. Wajilat minha alqulub ay khafat minha alqulub, nyoyo zilikuwa na hofu, kama vile Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Qur'an, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira, alladhina idha dhukira Allah, wanapotajwa Allah tabaraka wa taala, yanapotajwa yale yanayomkusudia Allah subhanahu wa taala, unapotajwa ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinajawa na hofu. Inapozungumza kuhusu kiyama, kuhusu adhabu, kuhusu moto na kadhalika, waumini wa kweli huwa wanaingiwa na hofu katika mioyo yao. Kwa hiyo masahabu wanasema mauidhatan, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zilitandwa, zilijawa na hofu. Si hivyo tu, wadharafat minha aluyun, pia na macho yalibubujikwa na machozi, macho yalitokwa na machozi. Subhanallah, macho yalibubujikwa na machozi kwa masahaba radhiyallahu anhum. Faqulna, baada ya kuwa hofu imekuwa ni imetanda katika mioyo yao, machozi yanabubujika katika macho yao, na hii ilikuwa ni kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa na mfumo wa kufikisha da'wa na kufikisha mauidha na kuwakumbusha umma wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati ambao alikuwa akizungumza mambo mbele ya masahaba, wanaingiwa na furaha, wanaingiwa na furaha, wanafurahi, wanahisi ya kwamba tunatamani tuondoke duniani tukaingia katika janna hizo, tukaingia katika hizo pepo. Wanafurahi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anawapa aliyokuwa matamu mazuri, bishara njema. Na kuna kipindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalingania, akiwafikishia, wanajawa na hofu na wanalia kwa sababu ya yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafikishia. Kwa hiyo Mtume baada ya kuwafikishia, kuwapa nasaha, kuwakumbusha, faqulna, Irbad ibn Sariya anasema, tukasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba haya ni mawaidha ya kutuaga. Inaonyesha kwamba kwa maneno haya namna ulivyoyapanga, namna ulivyoyafikisha, kana kwamba ya Rasulullah, mawaidha haya ni ya kutuaga, unaondoka muda si mrefu hutakuwa pamoja nasi, kwa sababu ni mawaidha ambayo yaliingiza taathir, wadhalika litaathiriha. Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anasema wadhalika litaathiriha fi ilqaiha, ni kwa sababu yalikuwa na athari kubwa sana wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafikisha. Wa fi maudhu'iha, na maudhui yake tu yalivyopangika yaliingiza taathiri kubwa sana kwa masahaba radhiyallahu anhu. Wa fi hay'ati alwa'idhi, na namna Mtume alivyokuwa, ule muweko wake alivyokuwa wakati akiwafikishia mauidha haya, ilionyesha kwamba haya mauidha si mauidha ya kawaida, ni mauidha ambayo yamebeba ujumbe mzito. Masahaba wakaingiwa na hofu na kulia na kumwambia Rasulullah, kaannaha mauidhatu muwaddi'i, kana kwamba ni mawaidha ya kutuaga, kana kwamba unaondoka katika dunia hii. Fa ausina ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tuhusie, tupe nasaha, tupe nasaha ambazo ni za jumla jamma, ambazo zimekusanya kabisa, nasaha ambazo endapo tutadumu nazo, tutashikamana nazo, itakuwa ni sababu ya sisi kufaulu baada ya wewe kuondoka ya Rasulullah. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawahusia usia ambao nasaha ambazo mimi na wewe tunatakiwa kupeana kila wakati. Akawaambia, usikum, na kuhusieni enyi masahaba, na usia umma, bitaqwallahi azza wa jalla, suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, suala zima la kumcha Allah. Na usia huu Mtume sallallahu alayhi wasallama kautoa katika Qur'ani pale Allah aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, katika surati An-Nisa. Allah anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale ambao tumewapatia kitabu kabla yenu nyinyi, kabla ya ummati Muhammad, umma zilizotangulia tuliwahusia, lakini wa iyyakum, tunakuhusieni ummati Muhammad, anittaqullah, pia mumche Allah. Tunakuhusieni suala zima la taqwa, la ucha Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba na kutuhusia sisi umma suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yote aliyotuamrisha na kuachana na yale aliyotukataza, tukiwa na elimu ya hayo tunayokusudia kuyafanya. Fanya yale ambayo Allah akakuamrisha kwa elimu, kwa kutambua kwamba hivi ndivyo Allah alivyofundisha na mtume wake, na achana na madhambi kwa kutambua kwamba haya ninayoachana nayo ni madhambi na nitalipwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha mtume akasema, wasam'i wat-ta'a, kitu kingine ninachokuhusieni, wasam'i, kuweni wasikivu kwa wale wanaokuongozeni, kuweni wasikivu, wasikizeni wanapokuelekezeni na kukuamrisheni mambo. Wataa, na muwe watiifu, msiende kinyume, msiwakhalifu. Kama kuna mtu ambaye ni kiongozi kwenu nyinyi, msijifanye ya kwamba hamtaki kufuata utaratibu alioweka. Maadamu utaratibu haupingani na sheria za Allah, basi fuateni utaratibu huo, msiende kinyume, hata kama utaratibu huo pia unapingana na sheria za Allah, maadamu wakati huo hamna nguvu, hamna uwezo wa kupambana na huyo kiongozi, hamna uwezo wowote ule, basi mnalazimika kumfuata kiongozi na yale ambayo anayokuelekezeni na kukuamrisheni. Kuweni wasikivu, wataa, na pia kuweni watiifu, muwe watiifu kwa hao viongozi wenu. Mtume akasema, wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama atakayewekwa kuwa amiri, atakayekuwa kiongozi kwenu nyinyi, abdun, atakuwa ni mja dhalili, atakuwa ni mja mamluk ambaye alikuwa ni mtumwa tu, aidha ni mtumwa. Msije mkasema huyu aliwahi kuwa mtumwa, alikuwa mtumwa, huyu ni dhalili, anatoka kabila hili ambalo ni katika makabila ya chini kabisa, ni katika makabila dhalili, hawezi akaniongoza mimi. Hapana, unatakiwa kumtii. Mtume anatolea mfano, anasema hata kama kiongozi yule ambaye kateuliwa, kachaguliwa kuwa kiongozi kwenu nyinyi, sawa awe ni kiongozi wa nchi, aidha awe ni kiongozi wa taasisi, aidha awe ni kiongozi wa kundi, aidha awe ni kiongozi wa Islamu, mtiini huyo, msikilizeni, hata kama ni dhalili, hata kama anatokea katika mikoa ambayo ni ya mwisho wa dunia, hata kama anatokea katika mikoa ambayo ni dhalili, anatokea katika kabila ambalo halitambuliki, Lakini inatakiwa muwe na as-sam'u wat-ta'a, mumsikize na mumtii. Huko ndiko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawaambia masahaba, masahaba wametulia, wanaendelea kububujikwa na machozi, wanatokwa na machozi, wanalia wakiwa wanamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema, fa innahu, uhalisia ulivyo, mambo yalivyo, man ya'ish minkum, yule ambaye atakuwa na umri mrefu katika nyinyi, atakayejaliwa na Allah kuwa na maisha marefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona khilafu nyingi sana, ataziona ikhtilafu nyingi. Na ikhtilafu hizi ndugu zangu, imma ikhtilafu katika aqwal, watu watakuwa na kauli nyingi tofauti, huyu anasema hivi, mwingine anasema vile, huyu anasema hivi, unashindwa umfuate nani uache nani. Na zama tulizokuwa nazo, tukiachilia mbali zama za masahaba, tukiachilia mbali zama zilizotangulia, mpaka sasa hivi ndugu zangu, utakutana na kauli nyingi mno. Huyu anasema hiki kinafaa, huyu anasema hakifai, huyu anasema watu wako hivi, huyu anasema kundi hili limepotea, huyu anasema kundi hili liko hivi. Kwa hiyo Mtume anasema mtakutana na ikhtilafu nyingi. Na hizi ikhtilafu kama anavyosema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ni katika aqwal. Imma watu watakuwa na kauli tofauti, kauli nyingi ambazo zinatofautiana, kuna khilafu, ikhtilafu nyingi katika aqwali zao. Lakini pia wal af'al, kutakuwa na ikhtilaf katika hata vitendo pia. Utaona mbona kundi hili au ni Waislamu pia, lakini mbona vitendo vyao tofauti na hawa, na hawa mbona wanasema ndo wako sahihi kuliko hawa. Tunafanya nini sasa? Tushikamane na lipi, tuachane na lipi? Mtaona khilafu, ikhtilafu nyingi mno. Si hivyo tu, na ikhtilafu katika i'tiqad, katika aqida. Watu watakuwa na aqida nyingi sana, kutakuwa na aqida tofauti, na hayo yalionekana tokea kipindi cha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, zamanul fitan, zama ambazo zilikuwa na fitna nyingi mno. Watu walikuwa na kauli tofauti, walikuwa na matendo tofauti, walikuwa na itikadi ambazo ziko tofauti kabisa, kiasi ya kwamba unashindwa umfuate nani katika itikadi, nani yupo sahihi na nani ambaye hayupo sahihi. Kila mmoja anasema mimi ndiye ambaye niko sahihi. Kila kundi linavuta upande wao kwamba sisi itikadi zetu ni sahihi bila wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba mtakutana, mtayaona, mtaziona ikhtilafu nyingi sana, lakini sasa solution, utatuzi, ufumbuzi, kipi cha kufanya katika wakati huo na katika zama zetu, hususan kwamba kuna kauli nyingi sana za watu kuhusu jambo, kuna aina tofauti ya watu katika kufanya jambo fulani katika matendo, na pia kuna itikadi nyingi mno. Tufanye nini ya Rasulullah? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufungua kabisa, katuwekea kila kitu wazi kwamba hata kama itafikia wakati masahaba hawatokuwepo, wema matabi hawatokuwepo, tabi tabi'in, atba'u tabi'in, wote hawatokuwepo, wale wanawachuoni wakubwa katika zama hawatokuwepo, itakapofikia zama za huko mbali kabisa, lakini kuna mwongozo ambao ni wa kudumu, shikamaneni nao. Mtume akatuambia fa'alaikum bisunnati, fa'alaikum bisunnati, shikamaneni, dumuni na sunna yangu mimi. Na sunna huna, na sunna iliyokusudiwa hapa ndugu zangu, kwa maana ya njia, tushikamane na njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alishikamana nayo, tulazimiane na njia sahihi. Mtume akasema bisunnati, fa alaikum bisunnati, shikamaneni, lazimianeni na mwenendo wangu mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mshikamane na sunna na mwenendo wa makhalifa wema ambao ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shikamaneni na makhalifa waliokuja kutawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shikamaneni na sunna zangu mimi Mtume pamoja na sunna za wale watakaokuja baada yangu, viongozi watiini, msende mkawakhalifu mkaenda kinyume na yale ambayo wanakuelekezeni. Wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin. Na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema wa sunnati alkhulafai arrashidin alkhulafau alladhina yakhlifuna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi, ni wale viongozi wote kwa pamoja Ambao walikuja kuongoza baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umma wake. Wa ala rasihim Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini wa kwanza wao kabisa alikuwa ni Abu Bakri. Fa inna Aba Bakri as-Siddiq radhiyallahu anhu huwa al-khalifa al-awwal lihadhihi al-umma, kwamba Abu Bakri as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye khalifa wa kwanza kabisa wa umma huu. Kwa hiyo tushikamane na ile ambayo na ile njia ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tudumu nayo. Lakini pia makhalifa wa Mtume ambao tunawafahamu ni Abu Bakri radhiyallahu anhu, wale wanne, makhalifa wanne bora zaidi, au wale wanne wa mwanzo kabisa, Abu Bakri radhiyallahu anhu. Baada yake akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akaja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akaja Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wote hawa tushikamane nao, tudumu na njia ambazo wametuelekeza, tudumu na mienendo ambayo walikuwa nayo wao. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuachia ufumbuzi kwamba itakapofikia zama ambazo kuna matatizo, zama ambazo kuna mitihani, zama ambazo kauli zimekuwa nyingi, vitendo tofauti, itikadi tofauti, shikamaneni na mwenendo wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia shikamaneni na yale ambao makhalifa waliokuja baada yangu mimi Mtume, wale makhalifa shikamaneni na yale ambayo walikuwa nayo. Ndio kwa maana kitendo ambacho kakifanya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu hatuwezi kusema ya kwamba ni uzushi au ni bid'a, kwa sababu tayari wana mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama walioshikamana nao na kudumu nao, na sisi tumeisha achiwa nasaha na Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kushikamana na mienendo yao. Kisha Mtume akatuambia addu alaiha bin nawajidhi, addu alaiha, shikamaneni, shikamaneni na miongozo hiyo, shikamanani na sunna hizo, bin nawajidhi, tena kushikamana kwa hali ya juu, tabassukan shadida, shikamaneni na miongozo hiyo. Bin nawajidhi ni meno ya magego haya, magego kabisa huku, meno ya mwisho, ikimaanisha kwamba kitu ambacho unakuwa umekishika kwa meno yako ya mwisho huku huwa akifurukuti, akiondoki, utakitafuna kweli kweli. Kwa shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na mienendo ya Mtume na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shikamaneni na njia hawa makhalifa wema waongofu, bin nawajidh, kushikamana ambako ni kwa uhakika, ambako ni shadidan. Mshikamane hasa hasi, hasa hasa, msipinde, msiende huku na kurudi huku, hapana. Wa iyyakum. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kwamba hata endapo mtashikamana na mwenendo wangu mimi, mtashikamana na mienendo ya wema waliotangulia, lakini kuna vitu vya kuwa navyo makini, kuna vitu vya kujiepusha navyo. Wa iyyakum, jiepusheni, jiepusheni wa muhdathati al-umur, jiepusheni na mambo ambayo yanazuliwa katika dini. Wa iyyakum, jiepusheni wa muhdathati al-umur, na mambo yanayozuliwa katika dini. Ai ijtanibuha, jitengeni kabisa. Walmuradu bil umur, na makusudio ya umur huna ashuun, mambo, vijimambo. Walmuradu bishuuni shuunu ddin, jiepusheni na yale mambo yote ambayo yamezuliwa katika dini, mambo ambayo yamezushwa katika dini, hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuyafanya, hakuyaamrisha, hayakufanywa mbele yake, akakiri na kusema ya kwamba yanafaa. Na pia mambo ambayo hawakuyafanya wema waliotangulia, masahaba hawakuyafanya, hawa wema makhalifa hawakuyafanya, tujiepushe na mambo hayo ambayo yanazuliwa katika dini. Kisha Mtume akafunga kwa kusema fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a, kila kinachozuliwa katika dini huo ni upotevu. Jambo lolote lile ambalo litazushwa katika dini ya Allah tabaraka wa taala, basi ukifuata jambo hilo, ukishikamana na jambo hilo ambalo mtume hakufanya wala hakuamrisha wala halikufanywa akaliruhusu, wala masahaba na wema waliotangulia na makhalifa hawakulifanya, wewe ukaja kulifanya katika zama zako, utambue ya kwamba ukiliegemeza katika dini, basi huo ni upotevu. Endapo utaendelea, utadumu kushikamana na jambo hilo, mwisho wa siku ni kupotea. Mtume sallallahu alaihi wasallama anafunga kwa kumalizia ya kwamba fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a, kila uzushi ni upotevu. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii Ameandika al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa qal, na Imamu Tirmidhi pia na akasema hadithun hasanun sahihun. Na hadithi hii ndugu zangu inapatikana katika vitabu vingi mno, katika aina tofauti, riwaya tofauti, riwaya zimekuja tofauti, mfumo tofauti, lakini maana na malengo hasa ni ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika umma na pia kuenea na kufanyiwa kazi.